Yes, wana mmoja kati ya usajili ambao ulishika sana kipindi cha dirisha kubwa la usajili lakini haukufanikiwa ni usajili wa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mmoja kati ya nyota ambaye alikuwa anatajwa sana kwenda kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Lunyas, lakini dili lilishindikana. Sasa na taarifa kumuhusu Mpanzu na klabu ya Simba, lakini pia klabu ya Wananchi Young Africans ikitajwa kuingia kwenye dili hili. Karibu sana tuzungumze lugha moja ya kimichezo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, endelea kuwa na sisi, endelea kutufuatilia. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba klabu ya Simba awali iliweka mezani ofa ya dola za Kimarekani 130,000, sawa na milioni 354 za Kitanzania, ili kuweza kuinasa sahihi ya Elie Mpanzu, lakini kwa klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga yenyewe imeamua kuzidi na kuweka dola 150,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 408 ili kuweza kupindua dili hili la wekundu wao wa Msimbazi. Yani Yanga wameingilia kati dili la Mpanzu na wao pia wanahitaji huduma ya nyota huyu ambaye alisumbua hasa kwenye dirisha la usajili lililopita. Hatua ya Yanga kumgeukia Mpanzu ni baada ya kuona eneo la winga bado halina mchezaji mwenye kiwango wanachokihitaji katika nafasi hiyo ya winga ya kulia inachezwa na wachezaji kama Dennis Nkane na mara chache Maxi Mpia Nzengeli ambaye yeye amekuwa akitumika katika maeneo mengi pia ya uwanja ikiwa eneo la katikati, kiungo wa uchezeshaji, lakini pia winga hiyo ya kulia kwa mara kadhaa. Kushoto kuna winga Faridi Musa Maliki peke yake, hivyo ujio wake Mpanzu unaweza kuongeza kitu kikosini, lakini kama itazidi Simba inayoelezwa ipo katika nafasi nzuri zaidi ya kuinasa huduma ya Mpanzu ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Sasa ripoti hizi zimeenda mbali zaidi na semaji la klabu ya wananchi Young Africans Ali Shaban Kamwe anasema kwamba wao hawahusiki kwenye hii biashara. Yani amenukuliwa kwenye moja kati ya comment yake akisema kwamba wao hawahusiki kwenye biashara ya Elie Mpanzu. Kwa hiyo dili limesimama hivyo. Vipi kuhusiana na Mpanzu? Wanasimba bado wanahitaji huduma ya nyota huyu ndani ya kikosi chenu, ama pengine aelekee ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans? Weka comment chini hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlaya, asante, endelea kuwa na sisi Serengere Sidai.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, T-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.